Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Wa huwa alqa'il inna shani'aka huwal abtar. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuri alfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lam wa anta allamul ghuyub. Mabwana mashehe mliokuwepo hapa, asatidha na sote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jana nilitanguliza kusema pale katika maulidi yale makubwa kwamba haki ya msafiri, na ndivyo ilivyo, endapo pahala lengo lake ni kwenda kujifunza kule. Na haya yamesemwa zamani katika moja kati ya zile alqurunu almufaddala, nayo ni karne ya pili tu. Imamu Shafi rahmatullah alayhi amesema maneno haya: fasafir fa inna fil asfari khamsu fawaid tafarruju hammin wa iktisabi maisha wa ilm wa adab wa suhbat majid. Akitutaka tusafiri kwa sababu ya faida zilizomo ndani ya safari. Miongoni mwa faida zilizomo katika safari ni kuondosha msongo wa mawazo, lakini uchumi, lakini pia kusoma na kujua culture za watu, na mwisho kupata suhbatu majid, urafiki. Mimi na wenzangu tumekuja kwa ajili ya hiyo tu, kupata haya mambo matano. Hatukuleta, hatukuja na chochote, watupu. Sasa hata wenzangu jana waliniuliza, mbona tunaona kila ukipata nafasi unasema, na najaribu kuonyesha namna ninavyojikurupusha nisiseme ili nisiwe naulizwa ulizwa, naambia unatukosesha fawaidi tulizozifuata huku. Kwa hiyo hakika ni hiyo, labda nadhani Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Na hii ndivyo ilivyokuwa hali ya watu wa kweli, hususan Mwenyezi Mungu anawataja katika Qur'ani, walladhina tabawwa'u dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhi wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma hapo wayuthiruna ala anfusihim al-ithar. Na tutanguliza kwa kuonyesha utukufu wenu, kuonyesha ukubwa wenu, kuonyesha namna mlivyofaulu. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Namshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa kunijalia pia hadhara hii katika umri wangu mara ya pili. Niliwahi kuhudhuria wakati huo na mzee wangu nikiwa mkubwa zamani, katika miaka ya 80. Babangu msikiti huu alikiupenda sana, kuja kufanya ziara mara kwa mara. Moja katika mara zilizopita, Mwenyezi Mungu amrahamu, aliwahi kuja nami, lakini mimi nikiwa mkubwa sana. Na alhamdulillah, na leo nimekuja nami, na hakika Mwenyezi Mungu anamfurahisha babangu huko. Na nimefurahi kusikia Mwalimu Abuda anasema yeye peke yake huu ni mwaka na wenziwe mwaka wa 25.
Hili ni jambo kubwa sana. Miongoni mwa vitu ambavyo tumeondwa navyo sisi watu wa sasa, kuyaacha tulioyapokea. Na wakati mwingine hatuyaachi, lakini huwa tukaongeza vyetu na kuyavuruga. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Yaliyofanywa na watangulia yamefanyika, na ukweli ni kwamba hakuna lililotangulia likawa ati hilo lina mapungufu isipokuwa hili la sasa tulifanya leo sisi. Si sawa. Habib Ali bin Ahmad al-Badawi ana maneno yake, nusammi al-asra asra an-nur walakin bada nuksanuhu fi izdiyadihi fa fihi bikathrati ma ikhtara'uhu sara uqulu nasi takhda'u liljamadi. Anasema tunaziita zama zetu kwamba ni asru nur, zama za sayansi na teknolojia, zama za maendeleo, lakini uhakika ukizitizama, kila ukichunguza kwa jicho dogo, mwanadamu ana macho mawili, ana larger eye na little eye, na unaweza kidogo kidogo, you understand? Kuna mambo yanatakiwa kwa little eye, sio larger one. Ni ile jicho analolitizamia mpiga picha wakati anataka kukutoa vizuri, lazima moja alifinye abakishe moja, ndio anakutoa vizuri. Akipiga picha kwa macho mawili anakutoa matege. Sasa miongoni mwa mambo yatakayotazamwe kwa hakika ni haya mambo ambayo tumeyapokea kutoka kwa wazee wetu. Hata tukiambiwaje, sisi hatuingii katika wale wanasema eti tunawafuata wazee wetu hata kama walikuwa wamepotea. Sisi tuna hakika wazee wetu hawakupotea, kwa sababu ma min yaumin illa wa ma ba'dahu sharru minhu, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alipokea Imam Muslim. Hakuna siku isipokuwa ya mbele ni ashar kuliko iliyo tangulia, na sio siku kwa maana ya muda, sekunde na masaa. Wajao na vyao vinakuwa vimepungua ukizingatia vilivyopita. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Nifupishe maneno yangu. Sisi tunatakiwa vipi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ya jamaa, hakuna isipokuwa ni kumpenda tu. Yale mara nyingi tukisema maneno haya, kuna baadhi ya watu hufanya haraka, na hiyo ndo hatulalamiki, ndio bia ya mwanadamu. Wa khuliqal insanu dhaifa au ajula, mwanadamu ameumbwa hali ya kuwa ni mwenye haraka. Lakini siku moja nilisema mwenye haraka zaidi katika wanadamu ni mwanamke. Sijui kama inaeleweka. Mwanamume hasa hatakiwi kuwa nani na haraka, anatakiwa awe na tuada wa tumanina wa tafakkur, na sio kila unachokisikia kimesemwa ukakimbilia haraka. Sio la, wakati mwingine watu huingia katika madhara. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi tunatakiwa tumpende tu. Tumesikia hapa kasida, da'ni yakfini ilhawa kam tamtahini la nilt almaram. Nisikia kasida, Mwenyezi Mungu akujaze kila la khair. Da'ni fil hawa, mbele imemaliza yakfini ilhawa kam tamtahini la nilta almaram. Afu mbele ndo akasema zain Allah, Mwenyezi Mungu akujaze kila la khair. Inni lu ghulam Said Abubakar Al-Aidarusi zamani anasema maneno haya, yakfini hawa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi kunanitosha kupenda tu, kumpenda tu. Hakutaja mimi kwa Mtume yanitosha kuswali, kufunga, kumswalia, lakini ametamka nini? Kumpenda. Ni ukikipenda kitu, ukimpenda mtu, basi unampenda na yale yake.
Ukikosa kumpenda mtu basi hata yake hufanyi, una haja nayo. Ndio akasema wallahi mimi kunanitosha kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kunanitosha. Hakutaja kunanitosha kufanyaje? Kuswali, kufunga, kumswalia. Sasa niache kama tamtahini, utaniadhibu wewe na kunilaumu na kunisema mpaka lini? Kama habari mpaka lini? Niache mimi, kunanitosha kumpenda tu bwana huyu. Tumsalie Mtume Muhammad. Na ndio agizo lake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Imam Suyuti, Ibn Hajar katika vitabu vyao mbalimbali, anasemaje? Adibu auladakum bi thalathi khisal, wazoesheni watoto wenu hao mambo matatu tu. La kwanza, hubi nabiyikum, kumpenda mtume wenu. Kwenye swala kataja kiwango kwamba walazisheni na wafundisheni watoto wenu kuswali wanapofikia miaka kadhaa. Kuna baadhi ya miaka wewe usishughulike na mtoto wako kwenye kufanya nini? Kwenye swala. Miaka ile ndiyo ya nini? Pata faida. Miaka ile ndiyo ya kumzoesha mtoto kumpenda mtume. Mpaka miaka 7 ndio mwambie haya swali. Atakuuliza ni swali kwa nini? Kwa ajili ya mtume. Tumsalie Mtume Muhammad. Leo mashaka yanakuwa makubwa kwa sababu sisi watoto wetu umri huu hatuwazoeshi mtume kumpenda. Tunawazoesha kumpenda Messi, nani mwingine, Mbappe. Nasikia kazi. Mimi uzuri wangu bwana, kila ninapopata kusema hupata shahidi. Na sasa hivi fashahida shahidun minas. Hebu simama. Naona kawataja watu ambao tumemzoesha. Sasa yule ukija kuongea naye habari ya swala kuna tabu kidogo. Ndio adibu auladakum bi thalathi khisal, wazoesheni watoto wenu mambo matatu. La kwanza, hubi nabiyikum, kumpenda mtume wenu, wa hubi ahli baiti, na kuwapenda watu wa nyumbani kwake mtume. La tatu ndio wa qiraati alquran, kusoma Quran. Lazima sallallahu alaihi wasallam awe atajwa tajwa nyumbani kuliko chochote, mpaka mzee mpaka siku moja mtoto akuulize huyo ndo nani? Hii ndio nataka niliseme leo, na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri mimi na nyinyi mnaosikiliza. Tukimpata mtume kwa mapenzi ya kweli, tutakipata kila chake. Hakuna atakachoweza kutuambia mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa sisi sasa tunaanza wazito. Ndio Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, waman yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla, ambaye hatumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa kisha zoeshwa mtu na kisha akaamua kuishi atakavyo yeye, Mwenyezi Mungu atamwacha huko huko kwa kina Mbappe, huko kwa kina Messi huko, na huyo aliotajwa na kakaangu hapo. Mwisho sitomjua kuna mtu alionekana akiipenda hii dunia mpaka dunia yenyewe ikamshangaa, hey, huyu bwana anipenda hivi. Kila kitu cha katika dunia yeye anakiweza na anakijua. Kama hivi sasa hivi wanetu wanavyozijua hizi simu, usiifunge, anaweza kuifungua. Usiifunge bwana, wanaiweza vizuri. Watu wakashangaa, bwana, mbona umefikia level hiyo? Jawabu lake lilikuwa fupi na mimi namalizia. Anasemaje? Atani alhawa qabla an arifa alhawa, ile ilitosikia yakfini alhawa kam tamtahini. Na yeye akasema maneno hayo hayo, atani alhawa qabla an arifa alhawa, mimi kumenijia kuipenda hii dunia kabla sijajua na sijafikia umri wa kupenda. Mdogo mtoto, lakini nilikuwa tayari dunia ishaniingia moyoni na ipenda kweli kweli. Bahati mbaya, fasada falqalba alkhalia hata makana, ikaukuta moyo wangu bado mbichi, una vacuum mtupu, hauna jambo.
Dunia imeingia, siwezi kutoka. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tutangulize kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi, lakini na tuwazoeshe watoto wetu wampende sallallahu alaihi wasallam. Hatutopata tabu katika kuwaelekeza lolote juu ya Uislamu. Wama alaina ila albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa.